Tous akaanguka kama mzigo. Chama ameshika mpira katika mikono yake, lakini mwamuzi anamwambia Salif Coulibaly sogea nyuma. Hapana, ilikuwa ni Fode Kamara yule, lakini vile vile Amadou Jibo Wonkoe wanachokifanya ni kulazimisha mpira urejeshwe nyuma, wakiamini ulipo sipo. Bado ni kama kuna malalamiko anayepeleka Amadou Jibo Wankoe, winga wa Horoya. Katika ukuta wapo wachezaji watano wa Horoya na wana maumbo marefu kwelikweli, lakini nyuma mpira yupo Clatous Chota Chama na Saido Ntibazonkiza. Kama yale wote wawili wamekuwa ni wazuri wa mipira ya aina ile. Chama! Clatous Chota Chama, Clatous Chota Chama anawainua mashabiki walio jukwani, tabasamu usoni, furaha moyoni. Watake nini wakiwa katika uwanja wa nyumbani? Clatous Chota Chama, mwamba wa Lusaka, anapiga mpira unaovuka ukuta wa wachezaji watano na kwenda kubusu nyavu za wapinzani. Nyumba ya udongo haimili vishindo. Nyumba ya udongo ya Horoya imekutana na vishindo vya mambo ya Lusaka, imetikisika, imeweka nyufa. Wekundu wa Msimbazi Simba wakiwa mbele kwa bao 1-0. Wahid bin Sifura, Simba wako mbele kwa uongozi wa bao 1-0. Nyota ambayo ilianzia katika jimbo la Luapula katika eneo la Mansa pale nchini Zambia.